Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo Naseeb Junior anavyo mfurahisha Mama Dangote, bibi yake huyu, wengi wanapenda kumuita Bisandra, au sio? Bisandra au Mama Dangote. Sasa bwana, kilichotokea au kilicho happen ni kwamba Tanasha ameweza kuweka video za mwanae huyu Naseeb Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na pia baada ya hapo tunaona the way vitu vinavyoendelea sasa hivi ni kama baada tu ya kuweza Diamond kutokea kule South Africa, unaambiwa sasa hivi jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Naseeb Junior naye pia ameweza kuingia katika trend hiyo, maana baada ya upepo wa Zari kuisha sasa hivi unaambiwa sasa hivi Diamond ataelekea kule 254 nchini Kenya. Sasa Naseeb Junior ameonyesha kwamba yeye anaweza kufanya kazi za kumsaidia mama yake, kwa mfano kufagia na vitu vingine vingi tu, kwa sababu bado wanajaribu kumwangalia Naseeb Junior anaendeleaje, lakini kingine ni kwamba je, maendeleo yake yako vipi, au sio? Sasa unaambiwa ni kwamba Naseeb Junior ameweza kumfurahisha Mama Dangote, na kingine kumfurahisha huko ni kwamba imeonekana sio mtoto ambaye ni mvivu, kwa sababu tunaambiwa kwamba mwisho wa siku wanasema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan kwamba ni mkimya sana, yani hayuko sharp wala hafanyi chochote, kwa sababu tunaona hata yeye mwenyewe mazingira aliyofanya Tanasha kuweza kumsaidia mtoto wake kuweza kukechi vitu haraka. Tunaona jinsi ambavyo anaona mama yake anadeki, au sio, na anajaribu naye pia kufuatisha kama mama yake anavyofanya. Na hapa ni kitchen. Tunaona the way ambavyo anajitahidi Naseeb Junior kwa kweli kwa ajili ya kuweza kumsaidia mama yake kazi za hapa na pale, na pia tunaona anapenda sana kufanya kazi Naseeb Junior. Sasa unaambiwa Mama Dangote huwa hapendi kabisa watoto ambao ni wako, yani wako lazy, au sio, yani ni wavivu, huwa hawapendi kabisa. Anapenda kabisa kwamba ni watu ambao wanajituma, au sio, wanajituma. Lakini kwa hili hapa kwa Naseeb Junior basi Mama Dangote anafurahia sana kuona kabisa mjukuu wake anajituma na anafuata nyayo zake. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ameweza kumfurahisha sehemu kubwa sana Mama Dangote, na kujiona kwamba ni mwenye fahari kuona wajukuu zake wanafanya vitu sharp. Kwa mfano ukimwangalia Tiffah, Tiffah yuko sharp kama baba yake, anacheza, anarukaruka, anafanya vitu vingi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Tiffah ni damu au ni mifupa kabisa ya Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba sasa kwa kipindi cha karibuni tuliona Tanasha ni kama alikuwa ameitwa katika familia hii ya Diamond Platnumz, lakini pia aliombwa kufanya kazi na Diamond Platnumz, kazi ya kuweza kukua video vixen katika video inaanzaje, lakini baada ya kukataa tunaona ni kama Diamond akaweza kuweka drama nyingine kwamba alikuwa amemwambia Wema Sepetu, kwa hiyo hakutaka kumpa shout out yoyote Tanashadonna Oketch. Lakini mwisho wa siku tukaja kujua kwamba ile collabo au ile kazi inasemekana kabisa kwamba ilikuwa inamhusu kabisa Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri, na sasa hivi unaambiwa Mama Dangote anajaribu kumconvince Tanashadonna Oketch ili aweze kurejea pale Bongo, aweze kumuona mjukuu, kwa sababu ni muda mrefu tunaona akina Tiffah na Nila wameshakuja kama mara mbili mara tatu, lakini yeye alikuja tu mara moja. Kwa hiyo wanatamani kuona kitu kama hicho. Sasa kitu kingine ni kwamba kinachofanya mpaka iwe ni ngumu kwa Tanasha kurejea kwa Diamond ni kutokana na jinsi Diamond anavyomchukulia Tanashadonna Oketch. Anamchukulia kama ni mtu wa kawaida sana, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anapenda sana mtu mwenye heshima ambaye anayemheshimu na kama mke wake. Lakini kinachoonekana ni kwamba Diamond anamheshimu sana Zari kuliko yeye. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni kaubaguzi fulani hivi. Kwa hiyo tunaona kwa hili alilofanya Tanasha Donna Oketch kuposti hii video, pengine anajaribu kuwapa hiyo video familia ya WCB na wenyewe pia waweze kuenjoy, au sio? Waweze kuenjoy maisha, lakini pia kuweza kuenjoy kumuona mjukuu wao akiwa anaendelea kukua vizuri. Lakini pia tunaona Team Zari baada ya kuona tunaona Naseeb Junior anafanya hivi na vile, basi na wenyewe wakaweza kumposti Tiffah akiwa na pamba kwa ajili ya sherehe za Christmas, au sio? Hii nitakuletea baadaye. Lakini kingine ni kwamba tunaona Tanasha yeye pia ameonekana kuwa bize na mambo yake na wala hayupo tena katika mambo ya mabishano katika mitandao ya kijamii. Na pia tunaona hajamposti mara kwa mara, amposti mara kwa mara Naseeb Junior kwa sababu tunaona anakuwa anawanufaisha sana upande wa pili, kwa ndio maana tunaona anajaribu kuficha picha, lakini pia kuficha Naseeb Junior anaendelea na vitu kama hivyo. Lakini mara mwisho kumpost kwenye page yake Instagram official, aliandika somebody's son approved he is a mod. I don't even know how he catch I don't even know how he catches on to stuff so quick, my baby growing so fast. Kwa inamaanisha kabisa kwamba Naseeb Junior ni kwamba anakuwa kwa haraka mno, au sio? Lakini tunaona anaketch vitu tofauti tofauti, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha amekuza na amejitahidi kweli kweli kupambana. Lakini pia hata team Tanasha nao pia wakamtaja Uncle NJ, wakaandika tu for busy na NJ. Mwingesema really missed you little lamp, hope to see you again. Mwingesema Tanasha need a job, a house, I'm a mother of three, maisha ni magumu and I'm single mother, please please. Kwa hiyo kuna mtu hapa anaomba kazi. Sasa kazi itakuwepo wapi wakati Naseeb Junior anasafisha nyumba ya mama yake? Mwingine akaja hapa akasema mtandao pekee Kenya, Diamondplatnumz Tanasha, hiyo ndo damu ya Diamond. Lakini ile ya Mobeto ni uongo, yeye huku yuko biashara tu, naye mama Dangote nani hataki ujinga wa Hamisa. Kwa hiyo tunaona hapa kuna mtu akawa amejaribu kukata kamzizi kafitina kuhusiana na mtoto wa Diamond, au sio? Lakini kingine tunaona waliweza kumposti Team Tanasha NJ akiwa anaimba, akasema NJ mashallah, date to remember. Ilikuwa ni siku tarehe 12 mwezi huu ambapo tunaona waliweza kudrop ngoma ya Mood. So drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.